Anatoa kisa kimoja, asema daia buitha fi qaryatin min qura alislamia. Kuna daia mmoja aliyomaliza kusoma Madina, akatumwa kwenda kwenye kijiji fulani awe daia pale, aongoze ibada za watu na kuelimisha watu. Wenye kijiji walivyofurahi kupata kijana msomi, wakapanga kwamba yule kijana asipike, kila siku atakula kwa mmoja kwa watu wale. Ikafikia kwa miezi 6 ndio hurudi kwa mtu wa kwanza aliyoanza kula kwake. Yule kijana aliingia nyumbani akakaribishwa. Alipokaribishwa akakuta hela juu ya meza ile ya chakula, lakini kwa kuwa nyumba imefunguliwa madirisha ili hewa ingie vizuri, kuna mgeni, upepo ukazipeperusha zile hela, bunda la noti zikatawanyika chini. Akazikusanya na hajui aziweke wapi. Baba yuko jikoni andaa kuleta mzigo, akaona msahafu pale umewekwa vizuri kwenye shoke, akaziingiza zile hela kwenye msahafu ili awaeleze wenye nyumba kwamba hela zenu nimeziweka pale. Kwa bahati mbaya alitoka bila ya kutoa habari. Baada ya kwenda zake kuagwa na yule mwenyeji wake, mkewe kuja kuondosha vyombo, akamwambia, mume wangu, zile pesa umeondosha? Akamwambia sijaondosha. Ah, shekhe lako ameniua. Ndio hayo, kila mnayemuona shekhe shekhe, chatumaliza nini? Asema ule mshahara uliokuja nao wote ashakwenda nao. Amwambia nini? Nimeziacha hapa kwa vile alivyokuwa apiga hodi na mimi nasafisha, nikaondoka haraka nikazisahau. Ni yeye tu mume wangu. Yule bwana ikabidi aamini. Mkali asema nitakwenda kumwambia tena siku ya Ijumaa akiwa juu ya mimbar. Akamwambia, mume wangu usifanye hivyo, tuheshimu dini ya Allah, tusimuheshimu yeye. Ukimfedhehesha atakayoyafundisha yote atakuwa hayana thamani. Hakuna kwetu hapa watu kufikiria huyu ni daia, nikimkorofisha namfanya asisikilizwe. Asiposikilizwa haya maneno sio yake, ni ya Allah, nimemfanya adharauliwe. Akamwambia mume wangu, mke mzuri, usifanye hivyo, tunuilie ni sadaka, tunuilie kama tulivyomkaribisha chakula na hela ni sadaka tumempa kijana yule, labda ana hamu ya kuoa, atakuongeza mahari yake. Ilikaa yule bwana, ikafika wakati hata salamu anampa zile za vijana wasemaje, usongo usongo zile, si salamu mzuri. Lakini ikafika wakati wenzake wakamwambia, miezi 6 imepita, kesho ni siku yako ya kumkaribisha mgeni. Mkewe amwambia usimfedheheshe, ikabidi akubali shingo upande. Akamwambia, mke wangu, yule jamaa yuaja tena, ondosha ondosha, yuaja mwewe. Akamwambia hakuna wasiwasi. Alipokuja akamkaribisha vizuri, lakini yule bwana akashindwa kuvumilia, akasema aliniambia simfedheheshe, hapa niko mina yetu, sijamfedhehesha. Akamuuliza, shekhe, siku ile hapa mezani uliwahi kuziona pesa? Sema ndio. Alafu wewe ndio ulizichukua? Sema ndio. Ah, shekhe, wewe umechukua. Akamwanza na maneno makali. Yule bwana akamsikiliza, alafu akalia sana. Akamwambia, kama wewe uliochukua pesa walia, sisi tuliochukuliwa tufanyeje? Walia na pesa umezila, sisi tulokosa pesa zetu tufanye nini? Akamwambia, silii kwa kuwa umenituhumu kwa pesa, nalia zile pesa niliziweka kwenye ule msahafu pale, na miezi 6 ina maana hii ule msahafu haujaguswa. Nyumba ya Waislamu miezi 6 haujaguswa msahafu, ina maana haisomwi Qur'ani. Na walilia nyinyi waumini msioitambua kitabu chenu kitukufu.